Katika mitihani ya kitaifa shule yetu imefaulisha kwa ufaulu 100% na hakuna division 0. Hii inaonyesha dhahiri kauli mbiu ya tokomeza zero kujitokeza kwa vitendo. Shule yetu kwa mara ya kwanza inatoa wanafunzi wa kidato cha nne ambao ndio waanzilishi wa shule hii kwa mwaka 2021. Wahitimu hao wameandaliwa vyema kinidhamu na kitaaluma ili kuwa ni tayari kulitumikia na kulijenga taifa letu la Tanzania. Shule yetu imepata mafanikio makubwa kiundombinu tangu ianze, kwani kwa sasa shule ina jumla ya mabweni 10, vyumba vya madarasa 28, maktaba moja, maabara 2, nyumba za walimu 2, jengo la utawala moja na watundu ya vyoo 30. Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea majengo hayo. Kwa sasa shule yetu ina changamoto zifuatazo: upungufu wa walimu kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi waliopangwa miaka miwili mfululizo, upungufu wa nyumba za walimu kutokana na mazingira ya kijijini, kukosa nyumba bora za kupanga kwa walimu wetu, ukosefu wa chanzo cha maji ya uhakika iliyotosheleza kulinganisha na ongezeko kubwa la wanafunzi wanaopangwa shuleni kwetu kila mwaka, upungufu wa maabara ya sayansi ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi wanaosoma masomo hayo, uzalishaji wa bwalo na jiko kwa wanafunzi kupata mahali salama wakati wa chakula, upungufu wa kompyuta kwani zilizopo hazitoshi kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi, ukosefu wa gari la shule pindi inapotokea dharura kwa ugonjwa kwa mwanafunzi, ukosefu wa uzio kwa ajili ya usalama wa mtoto. Kipekee tunapenda kutoa shukrani zetu kwa wazazi na walezi wa wanafunzi hawa kidato cha 4 2024 kwa kuwa leo pamoja nasi kwa miaka yote minne ambayo wamekuwa hapa shuleni. Tunawaahidi wazazi kuwa hatutawaangusha katika matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 2024. Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu awatangulie wanafunzi hawa katika mitihani yao. Aidha, tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Selemani Jafo, mbunge na waziri wa viwanda na biashara, kwa jitihada zake za mara kwa mara kutusaidia shule hii. Aidha, shukrani zetu ziwafikie viongozi wa chama wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji pamoja na ofisi ya elimu ya sekondari kwa kusimamia na kutuongoza vyema. Mwenyezi Mungu awabariki na atawalipa kwa kadri ya mapenzi yake.
Shule yetu hii ya Jokate Sekondari ambayo iko pembezoni kabisa mwa mji wa Kisarawe, katikati ya kijiji cha Mhaga, na shule hii inachukua watoto wa kike watupu. Moja ya changamoto kubwa, bado miundombinu baadhi haijakamilika, lakini leo Mheshimiwa Rais ameleta fedha milioni 90 kwa ajili ya ukamilishaji wa bwalo la wanafunzi, lakini vile vile ameleta milioni 30 kwa ajili ya ukamilishaji wa maabara. Na shule hii miongoni mwa shule zilizozaliwa muda mfupi, lakini zimekuwa moja ya shule kubwa kabisa kwa sababu ya matokeo. Ni moja ya shule ambayo inatutangaza vizuri sana kwenye matokeo ya form 6, haikuwahi kupata sifuri. Shule hii kwa sababu ni shule ya watoto wa kike inahitaji kuwa na uzio. Niendelee kuiomba halmashauri kupitia kwa mkurugenzi mtendaji waone namna ya kufanya, kutenga budget, kuweka miundombinu, kukamilisha miundombinu kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo ili kuweka usalama wa watoto wetu, kwa sababu watoto wa kike, na ukiangalia rais wetu amekuwa akitengeneza mazingira rafiki kuhakikisha watoto wa kike wanapata elimu. Kwa kiujumla, dunia sasa inamhitaji mtoto wa kike nayo yawe miongoni mwa watu ambao wanaweza kushika nafasi, na tunajivunia tuna rais mwanamama shupavu. Kama asingekuwa na elimu, manake leo nafasi ile asingeweza kuipata.
Kwa majina naitwa Hadija Athmani Mrisho, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari Jokate Mwegelo. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuchagua shule hii kwa sababu ni shule ambayo inatoa elimu nzuri sana. Na kwa matarajio yangu kwa mwaka huu 2024 matokeo ya form 4 yatakuja mazuri na kutarajia kupata division 1. Nasema kupata division 1 ni possible kwa sababu walimu wanafundisha kwa kweli, kuachana na ujuzi wa darasani wa kufundisha kwa vitendo, pia kupitia mitihani mbalimbali NECTA zilizopita, kutokea mashule mbalimbali makubwa, tunapata mitihani, tunafanya mitihani kwa uangalifu na kufanyia masahisho. Hilo ambalo linatuaminisha kwamba kwa sababu kila mtihani unaofanya, mtihani ujao unaofuata, maana yake maswali huwa yanajirudia rudia. Kwamba hilo linaniamisha kwamba mimi lazima kwa inshallah huu mtihani wa NECTA naenda kupata division 1.